Tuungane na meneja wa timu Walter Harrison kwa ajili ya kupata programu nzima ya mazoezi kuanzia siku ya leo, kesho na kesho kutwa kabla ya kufanya safari ya kurejea Tunis ambako ndiko mchezo utapigwa dhidi ya Club Africain. Walter Harrison, naona mzee upo ndani ya koti zito.
Yes, Yeah. Kama ambavyo hali ya hewa inaonekana baridi.
Ni nyuzi joto 17 sasa hivi.
Yeah, kwa hiyo ni tofauti na hali ambayo tumeiacha nyumbani Dar es Salaam. Inabidi uwe kwenye koti hata wakati wa kufanya mazoezi inabidi kidogo uongeze ongeze mpaka mwili utakapozoea.
Yeah.
In fact imekuwa safari nzuri kutoka Tanzania mpaka hapa Sousse wakati huu, kwa maana ya kupita Dubai, baadaye Tunis na Tunis mpaka hapa Sousse. Kikosi kimefika salama kikiwa na morali ya hali ya juu katika kuelekea mchezo wetu wa marudiano wa Confederation dhidi ya Club Africain. Kama ambavyo unaona tuko kwenye mazoezi ya kwanza baada ya kufika. Then baada ya hapa timu itapumzika.
Hali ya kikosi, mabadiliko haya ya hali ya hewa ambayo tumeyakuta hapa Sousse, baridi ni kali kweli kweli. Daktari hajatoa taarifa yoyote kama kuna mchezaji yoyote ambaye amepata athari ya kiafya kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa.
Mpaka sasa hivi hakuna mtu yoyote ambaye ameathirika na kinachoendelea hapa, na nadhani hata uongozi uliweza kukiona, na ndio maana tumewahi kufika kwa siku kadhaa kwa ajili ya kuweza kuzoea mazingira haya ya hali ambayo ni tofauti na Dar es Salaam, na unajua inamchukua mchezaji saa 48 mpaka 72 kuweza kuzoea mazingira ya eneo jipya. So kwetu sisi uongozi uliweza kuliona hilo na wakaweza kufanya utaratibu wa kuweza kuwahi hapa. Kwa hiyo ukiangalia kwa siku ya leo, kesho, kesho kutwa tutakuwa na siku takriban 3 mpaka 4 kuelekea kwenye mchezo. Kwa hiyo ni jambo ambalo naamini halitakuwa na athari kwenye kikosi kama ambavyo iko mpaka sasa hivi, na mpaka kufikia siku ya mchezo nadhani tutakuwa tumeshazoea hali ya hewa ya Tunisia, ya Sousse, lakini pia hata ya Tunis ambayo haitofautiani kwa kiasi kikubwa sana, na kikosi kitakuwa tayari katika kuweza kuhakikisha tunaenda kutafuta malengo ya kuelekea kwenye hatua ya makundi.
Ulishiriki kwenye taratibu zote pale uwanja wa ndege wa Tunisia baada ya kushuka. Taharuki kubwa ambayo iko Tanzania ni maneno ambayo yanaendelea kwamba Young Africans pengine ingefanyiwa vitendo visivyokuwa vya kimpira baada ya kufika Tunisia. Hem, tueleze, tupe picha ya logistics nzima ilivyokuwa pale uwanja wa ndege mpaka timu inatoka inachukua usafiri kuja hapa Sousse. Hali ilikuwaje?
Hali ilikuwa nzuri na ni zile taratibu ambazo zilikuwa zinafanyika za kuhakikisha kwamba kila ambaye anaingia hapa kwa wale ambao wanahitajika kuwa na visa inafanyika, na kama ambavyo inajulikana Tanzania na Tunisia hatuna ushirikiano wa kibalozi. Hakuna ubalozi wa Tunisia Tanzania, hakuna ubalozi wa Tanzania hapa Tunisia. Kwa hiyo visa zetu zilikuwa on arrival na ndio kilichotokea, tukawa tunashughulikia, na kwa kiasi kikubwa hakukuwa na delay ya kiasi hicho sana, kwa kuwa tulikuwa tunaona zile taratibu ambazo zilikuwa zinafanyika. So mpaka sasa hivi kwa kile kilichofanyika, sisi tunasema kilikuwa fair kutokana na utaratibu wenyewe ambao ulikuwepo, na tunamshukuru Mungu tumeweza kulikamilisha na tuko hapa mpaka sasa hivi.
Shukrani sana Walter Harrison, kaendelee na program mazoezi. Naona unakimbia kimbia, sijui unataka kuongeza nini. Bwana Walter Harrison, meneja wa kikosi cha Young Africans, akitupa taarifa nzima ya programu ya mazoezi kutoka leo, kesho na kesho kutwa kabla ya kurejea kule Tunis ambako ndiko utapigwa mchezo wa Young Africans dhidi ya Club Africain, mchezo wa playoff ya Confederation Cup kuelekea hatua ya makundi. Walter pia ametueleza hali ya hewa ya hapa ilivyo, kikosi kilivyo, ripoti ya daktari, lakini pia ametoa shaka wananchi, ametoa shaka wa Tanzania kuhusu habari ambazo zinaenea mtaani kwamba Young Africans ingekutana na vitendo ambavyo si vya kiungwana pale uwanja wa ndege. Kilichotokea ni taratibu za kawaida ambazo ameelezea hapa, na nashukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama, hakuna purukushani yoyote. Labda tusubiri tukitoka hapa Sousse tukirejea pale Tunis siku ya tarehe 7 ambako ndiko makao makuu ya Club Africain na ndiko ambako mashabiki wao wengi wanapatikana pale. Lakini kwa hapa Sousse hali ni shwari kabisa na timu inaendelea na mazoezi kama kawaida.